Ama kwa nini tunachukua hima ya kutoa tamko hili? Ni kutokana na kwamba mjadala wa mkataba wa bandari umetawaliwa na uzushi, umetawaliwa na chuki za kidini. Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Baraza Kuu la Ansar Sunna Tanzania ni baraza ambalo linaundwa na taasisi za Kiislamu zipatazo zaidi ya 16 nchi nzima. Kwa hivyo tukaona kwamba kwa kuwa katiba ya nchi yetu, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 toleo la 2000 ibara ya 18(1) na 19(1) zinatoa haki ya kila mtu kuwa na uhuru wa kutoa maoni na kutoa nje mawazo yake, na kwa kuwa katiba yetu inatoa haki sawa kwa raia wote pasina ubaguzi kwa misingi ya dini, rangi, kabila, jinsia au aina yoyote ile ya ubaguzi, na kwa kuwa watu wengine wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanataaluma, wanahabari na wadau wengine wamekuwa wanatoa maoni yao kuhusu suala la mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine Tanzania kupitia kampuni ya DP World inayomilikiwa na serikali ya Dubai. Na kwa kuwa mijadala hiyo kumekuwa na upotoshaji mwingi wa makusudi wa matukio na taarifa kuhusu mkataba huo wa bandari kwa chuki au kwa ajili ya kutetea maslahi binafsi au ya kikundi, ya kiuchumi, ya kisiasa au ya kidini ya makundi mbalimbali. Na kwa kuwa na sisi Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania BASUTA ni Watanzania, viongozi wa taasisi za dini kama ilivyo kwa viongozi wa dini na madhehebu mengine yaliyotoa maoni yao. Hivyo basi viongozi wa Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania BASUTA kutoka sehemu mbalimbali nchini, kwa kujali maslahi mapana ya taifa, kutoa tamko letu kuhusu mwenendo wa mjadala wa mkataba huu wa bandari kama ifuatavyo. Na mimi naitwa Sheikh Mohamed Isa, nitasoma kwa niaba ya Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania. Kwanza kuhusu maudhui ya mkataba wenyewe. Kwa kuwa tunaamini serikali kupitia wataalamu wake imetoa ufafanuzi wa kutosha kwa wadau wanaokosoa baadhi ya vifungu vya mkataba huu na hata wale wanaoupiga vita kabisa, na hivyo kutaka yafanyike marekebisho, na kundi jingine ambalo hatukubaliani nalo linapinga mkataba wote kabisa ukataliwe. Na kwa kuwa wanaopinga mkataba wote na kutaka ufutwe walifungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania na kuomba tafsiri ya kisheria ambayo kama utawala sheria inavyotaka, na kesi ikasikilizwa kwa haki na uwazi, kisha hukumu ikatolewa kwamba mkataba huu uko kwa mujibu wa sheria za nchi na kwamba uendelee. Na kwa kuwa serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeahidi kusikiliza na kurekebisha kasoro zote zilizoainishwa kwa maslahi ya taifa na kukaribisha wanaotoa maoni. Hivyo basi sisi BASUTA tusingependa kujikita kwenye mjadala wa vipengele mahususi vya mkataba wenyewe wa bandari. Tunafanya hivyo tukiamini mchakato unaendelea vizuri na maslahi mapana ya taifa yatafikiwa. Katika mjadala huu, BASUTA haturidhishwi na undumila kuwili na ukosefu wa uadilifu wa wapingaji, baadhi ya wapingaji wa mkataba ambao wanafumbia macho mikataba mingi, walifumbia macho mikataba mingi na ya hovyo zaidi huko nyuma katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madini, na hawakutaka ifutwe, lakini wako tayari kwa gharama yoyote kuhakikisha mkataba huu wa kuboresha utendaji wa bandari zetu unafutwa na unakufa. Wanasahau kuwa huu si mkataba wa kwanza wa ukodishaji na uendeshaji wa bandari, au wanajisahaulisha kwamba huu sio mkataba wa kwanza wa ukodishaji na uendeshaji wa bandari, bali awali uendeshaji wa bandari ilipewa jukumu hilo kampuni ya TICS na kufanya kazi hiyo kwa miaka takriban 22 sasa. Hadi TICS inaondoshwa, hatujawahi kuwa na mijadala ya hisia kama hii kupinga sera za uwekezaji na eti kutaka Watanzania wenyewe ndio waendeshe rasilimali zao kama ilivyodaiwa na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania pamoja na wadau wengine. Tatu, BASUTA tunatambua na kuheshimu haki ya makundi ya watu wakiwemo wanasiasa, madhehebu za dini, wasomi na wanahabari kuwa na maoni, lakini haturidhishwi na baadhi ya hoja za kibaguzi dhidi ya Waarabu na Uarabu na hata Uislamu na Uzanzibari zinazotolewa na makundi yanayotaka mkataba huu wa bandari ufutwe. Badala ya kauli kama vile hatuwezi kuwapa Waarabu bandari zetu, tunadhani ni jambo bora na la busara ni kujikita kwenye vipengele vya mkataba, kuainisha maeneo yenye udhaifu ili serikali iangalie namna ya kuyaboresha. Nne, vile vile BASUTA inashangazwa na kusikitishwa na upotoshwaji wa makusudi wa baadhi ya mambo katika mjadala wa mkataba huu wa bandari. Licha ya ufafanuzi wa kina uliotolewa na wataalamu wa serikali, ikiwemo madai kwamba bandari inauzwa, kwamba DP World watapewa waendesha bandari zote na mengineyo. Kipekee tunasikitishwa sana na kauli isiyo na ushahidi wa kidodoso iliyotolewa na maaskofu wa Kanisa Katoliki TEC inayodai eti wananchi wengi wanapinga mkataba na wanataka ufutwe, na kwamba sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu, hivyo isikilizwe. Ili hali wanasema haya wakiwa hawajafanya utafiti wowote kuhusu hilo ambalo wanalisema. BASUTA inashangazwa zaidi na makundi ya wapingaji kutotaka kusikiliza hoja zozote za ufafanuzi zinazotolewa na serikali na kung'ang'ania misimamo yao. Tunajiuliza, tatizo ni mkataba tu au kuna yaliyojificha vifuani mwao? Tano, BASUTA tunasikitishwa na lugha za shinikizo na za vitisho vya kuiangusha serikali kwa maandamano, fujo, vitendo vya jinai na uhaini. Iwapo kila kundi litataka matakwa yake yasikilizwe kwa njia hizo, nchi yetu inaweza kutumbukia katika machafuko makubwa. Katiba inazungumzia haki ya kutoa maoni na kusikilizwa, lakini haisemi lazima ukitoa maoni yafuatwe na serikali. Utayari wa baadhi ya watu kuvuruga amani ili yao yatimie unazidi kutupa wasiwasi kuwa tatizo hasa linaweza kuwa sio mkataba tu, bali kuna chuki na yaliyojificha nyuma ya kauli hizo. Kwa kuliona hili, Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Ansar Sunna Tanzania BASUTA tunatoa wito wa kuheshimiwa utawala wa sheria, hususan mfumo wa kufikiwa maamuzi ya kiserikali katika uendeshaji wa shughuli za nchi. Shughuli za nchi haziwezi kuendeshwa kwa hisia za kidini kama ambavyo inavyoonekana hivi sasa. Na haya mambo ya kutii mfumo wa maamuzi ya serikali umeonyeshwa wazi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za nchi kupitia vyombo rasmi ambavyo ni serikali, bunge na mahakama kama mihimili mikuu mitatu ya nchi yetu. Sita, BASUTA imefurahishwa na kauli ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa Agosti 21 mwaka 23 wakati akihutubia katika sherehe za miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Kauli ilionyesha msimamo imara wa serikali na utayari wa kupambana na wanaotishia kuvuruga amani pale aliposema hakuna, tunanukuu, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili, hakuna mwenye misuli na ubavu ya kuivunja amani ya nchi yetu, mwisho wa kunukuu. Saba, pamoja na kufurahishwa na msimamo wa serikali, BASUTA tunaipa rai serikali isikubali kuendeshwa kwa shinikizo la kundi lolote lile, liwe la kisiasa, la kidini au la kijamii, hata liwe na nguvu namna gani, kushinikizwa kufanya maamuzi kwa kutii matakwa ya kundi hilo, kwani kwa kufanya hivyo itaendeleza mbegu mbaya iliyopandwa huko nyuma. Serikali, mbegu hiyo ilipandwa ikamea na kuzaa tabaka la watu wa aidha chama au dhehebu moja la dini ambao wanajiona wao ni raia bora zaidi kuliko wengine, na hivyo kuwa na kura ya veto katika maamuzi hata ya serikali. Watu hao wasipolitaka jambo haliwi, na wakilitaka ndio linakuwa tena kwa sababu ya maslahi yao, ya kundi lao, wala si maslahi ya taifa. 8. Kwa msingi wa tuliotaja katika ibara ya 4 hapo juu kuhusu kauli za ubaguzi, tunawahimiza Watanzania wenzetu, hususan viongozi wa dini ambao kauli zao ndio hatari zaidi kwa sababu ya ushawishi mkubwa walionao, kujiepusha na matakwa ambayo yanaweza kuipelekea nchi yetu, kujiepusha na matamko ambayo yanaweza kuipelekea nchi yetu katika laana ya uvunjifu wa amani kama ilivyotokea nchini Rwanda mwaka 1994 na nchi nyingine mbalimbali duniani. Tunakumbusha kuwa katika baadhi ya nchi hizo mambo yalianza hivi hivi kwa nyaraka na matamko ya kichungaji. BASUTA tusingependa kuyaona hayo yakiifika nchi yetu, na tunatoa rai kwa serikali na vyombo vyake vya usalama viwe makini sasa. Tunarudia tena, tunatoa rai kwa serikali na vyombo vyake vya usalama viwe makini sasa kuliko wakati mwingine wowote ule. 9. BASUTA kama tulivyotaja awali, tunaamini na ukosoaji wenye afya wa kutaka maboresho ya baadhi ya vipengele vya mkataba wa bandari na sio upingaji wa jumla jumla wa kukataa mkataba mzima. Tunaamini aina ya pili ya upingaji unachangiwa zaidi na hisia, kutaka kwamba mkataba usikubaliwe wote inachangiwa zaidi na hisia kuliko hoja za msingi, kwa ushahidi wa wazi wa kauli za chuki na ubaguzi dhidi ya Waarabu, Wazanzibari zinazotolewa na baadhi ya watu hususan mitandaoni na hata katika mikutano ya hadhara ya baadhi ya vyama, kwa ushahidi wa kampeni kubwa ya kiimani kama tulivyoshuhudia kwenye tamko la Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kupinga mkataba huu, kiasi cha kuamrisha makanisa yote nchini yasome waraka au tamko hilo. Kwa msingi huo, BASUTA tunatoa rai kwa TEC ambao ni viongozi wenzetu wa dini katika dini ya Kikristo na makundi mengine kutafakari upya misimamo yao kwa maslahi ya taifa na waweke pembeni hisia zao. Wakifanya hivyo watagundua kuwa huu sio mkataba wa kwanza wa aina hii duniani, na hata hivyo ipo nafasi ya maboresho. Ziko nchi nyingi duniani zenye Wakristo wengi tena Wakatoliki zinafanya kazi na kampuni ya DP World, zikiwemo Angola, Brazili. Angola kupitia bandari ya Lobito, bandari kubwa yenye urefu wa kilomita 7.2 za kuweza meli kutia nanga, wakati gati la Dar es Salaam, bandari yetu linayokusudiwa, lina urefu wa kilomita 2 tu. Pia zipo nchi kama Msumbiji kupitia bandari yake ya Beira, Brazili kupitia bandari ya Santos na Ufilipino. Hizo ni nchi zenye Wakatoliki wengi, lakini hatujasikia Wakatoliki maaskofu wakitoa matamko ya kupinga. Wengine wanadai labda mikataba yao iko vizuri kuliko kwetu, lakini tunavyozungumza tuna rundo la mikataba yote ambayo DP World wameingia, na hiyo haina shida kuipata kwenye mtandao, kwenye Google unaweza ukapata. Kwa hivyo mikataba ya DP World na nchi hizi itoshe kuhakikishia wanaopiga kelele hapa nchini kwamba uwekezaji huu unahusu biashara yenye tija kwa mataifa na sio kitu kingine. Na hata ukienda kwenye Google ukaangalia timu ya DP World ina viongozi wakuu wa Arabu, viongozi wakuu wa Hindu, mabaniani, ina viongozi wa Yahudi, ina viongozi wa Kristo, wazungu wamo mle katika timu ya watu 26, takriban watu wapatao 14 sio Waislamu ndani ya DP World. Lakini utaona inapigwa kampeni kwamba hawa ni Waarabu, Waislamu, wakati mle kitu kinachosaulika kwa Wakristo wenzetu, Wakristo ndugu zetu wa Tanzania, huko Uarabuni mnakopiga vita kuna ndugu zenu Waarabu. Misri Wakristo ni 10% ya wananchi wote milioni takriban 61 wa Misri. Iraki hivyo hivyo, Lebanoni hivyo hivyo, wako Wakristo na wanafanya ibada zao kwa kutumia Biblia iliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa mnapojumuisha tu kwamba Waarabu Waarabu, ina maana na ndugu zenu Wakristo pia mnawasahau. 10. BASUTA tunaungana na Rais mstaafu Jakaya Kikwete kutahadharisha dhidi ya tabia ya kutumia majukwaa ya dini kwa maslahi ya siasa au kinyume chake, kwani kufanya hivyo kunaweza kuleta uvunjifu wa amani nchini na kuharibu utulivu wa taifa. Katika swala hili Tumesikitishwa kuona Baraza la Maaskofu Katoliki nchini TEC linaendesha kampeni kubwa kanisani kupinga mkataba ambao ni jambo la kiserikali. Iwapo mamlaka za dini nyingine zikianza kampeni kutetea mkataba katika nyumba zao za ibada, tuna wasiwasi suala hili la kiuchumi halitoamuliwa tena kwa uzito wa hoja, bali itakuwa ni kwa imani na hisia za wafuasi wa dini. Na tukifanya hivyo tunalichana taifa letu. Mheshimiwa Kikwete alionya, siku ikifika wanachama wa chama cha kisiasa au uumini thabiti wa dini ukaawinishwa na chama cha kisiasa anachokifuata ndio mwisho wa nchi yetu. Tutakuwa na chama cha siasa cha Wakristo, chama cha siasa cha Waislamu, chama cha siasa cha Walokole, na itafikia mpaka kuwa na chama cha siasa cha Wakatoliki, chama cha siasa cha Waluteri, Waanglikana, kuwafanya Watanzania kuyatazama masuala ya kisiasa, masuala ya serikali na utendaji na utawala kwa mtazamo wa kidini ni jambo la hatari na linatakiwa likemewe na kila mwenye kupenda maslahi ya taifa letu. 11. Kwa kuwa imeibuliwa hoja ya ukomo wa mkataba wa bandari, BASUTA inatoa wito wa kufanyiwa mapitio ya mikataba mingine isiyo na ukomo hapa nchini, ikiwemo ule mkataba ulioingiwa wa maridhiano kati ya serikali ya Tanzania na makanisa kupitia kinachoitwa Christian Social Services Commission mwaka 1992, Memorandum of Understanding, ambapo sehemu ya mabilioni walipa kodi wa nchi hii, hata wasiokuwa Wakristo, hata wasiokuwa Waislamu, Waislamu na wapagani, hutolewa na serikali kwa ajili ya hospitali na vyuo vikuu vya makanisa yao. Pia tunataka makubaliano yanayozungumzwa mara kwa mara kati ya serikali na kanisa ya kutojengwa hospitali za umma mahali zilipo hospitali za makanisa yapigwe marufuku, kwa sababu wananchi wana mkataba na serikali yao. Tunarudia kusema mazungumzo ya mara kwa mara kati ya serikali na kanisa ya kwamba serikali isijenge hospitali za umma mahala zilipo hospitali za makanisa yafutwe, kwa sababu wananchi wa Tanzania wakiwemo Wakristo na hao Waislamu na wasiokuwa hao wana mkataba na serikali yao kuwafikishia huduma za kijamii kwa gharama wanayoweza kuzimudu, na sio lazima iwe kupitia huduma za hospitali za kanisa. 12. Hata hivyo, kwa ujumla, BASUTA inaungana na msimamo wa serikali, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mahakama Kuu kwamba mkataba wa bandari na DP World sio tu ni sahihi bali pia ni muhimu kwa maslahi ya nchi yetu. Uwekezaji wa kampuni kubwa yenye uwezo mkubwa wa kimitaji na kiteknolojia na yenye uzoefu na weledi kama DP World ya Dubai utaleta ufanisi katika biashara ya bandari, hasa katika mazingira ya sasa ya ushindani mkubwa uliopo, na hivyo kuliwezesha taifa kuvutia nchi nyingi kutumia bandari zetu kupitisha mizigo yao na kuliingizia taifa mapato makubwa. Angalizo, wakati tunahitimisha, kuhusu vipengele vya mkataba wa bandari, majadiliano mengi yamefanyika huko nyuma na serikali. Imetosha ufafanuzi dhidi ya upotoshaji unaofanywa. Kwa hivyo BASUTA haikujikita katika mawanda ya namna hiyo. Sisi tunatoa tamko hili kwa maslahi mapana ya umoja, mshikamano, utulivu na ustawi wa nchi yetu, na kwa nia njema kabisa na kwa kuzingatia amani na utulivu wa nchi yetu na Watanzania wote pasina kujali dini, rangi, kabila, jinsia wala tofauti zao za kisiasa. Tanzania yetu ni kubwa kuliko sisi sote, dini zetu na madhehebu zetu na vyama vyetu, na wala baadhi yetu wasijitwishe ukiranja wa kuwasemea wengine, ili hali wako hao wengine wako hai na wanazo haki za kiraia kama walizonazo wao. Tunahitimisha haya tamko hili. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Limetolewa na ofisi ya Katibu Mkuu, Baraza Kuu la Jumuiya za Ansar Sunna Tanzania, Dar es Salaam, tarehe 6 Safar mwaka 1445 Hijiria, sawa na tarehe 23 Agosti mwaka wa 2023 Miladi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.